Dakika 90 mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa, Yanga wakimkaribisha CBE kutoka kule Ethiopia. Mchezo mpaka unatamatika dakika 90 magoli 6-0. Mchezo ambao kipindi cha kwanza ulianza kwa kasi kubwa sana. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza huu mchezo na kuuchambua. Najua mtakuwa mna hamu kubwa sana nini ambacho pengine David Pasco Friji Bovu ataenda kuzungumza hususan kuhusiana na kiwango cha wachezaji wa timu hii ya Dar es Salaam Young Africa. Watu walikuwa wanamuita mzee bwana Chama. David Pasco, tukianzia hapa kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Of course Chama bado ni yule yule kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu mara nyingi amekuwa akijua namna gani ya kufunga magoli, na leo ameonyesha sanaa ya ufungaji wa magoli, lakini pia ameonyesha namna ambavyo kiungo mshambuliaji, kwa maana playmaker, namna ambavyo anapaswa kucheza. Mara nyingi alikuwa yuko juu, alafu mara nyingi alikuwa anatafuta namna gani ya kufunga. Ni kama vile Mbweha leo alikuwa nje kidogo ya 18, anaonaje namna ya kufunga, na mwisho wa siku goli alilofunga ananikumbusha bao alilofunga dhidi ya AS Vita Club kipindi kile akiwa Simba, alifunga goli la namna ile, lakini pia ni magoli ambayo amezoea kuyafunga mara nyingi kwenye ligi. Kutana na Biashara anawapindua, anafunga namna ile, amekutana na KMC, anafanya kile alichokuwa anakifanya bora kipindi kile, ndio leo amefanya katika michuano hii. Kwa hiyo kwangu mimi Chama bado ni yule yule, ataendelea kumaintain kwa sababu inapotokea timu inakuja inacheza open play, kwa maana timu wachezaji wanajiachia, wanafunguka kama ambavyo wamefunguka leo. Chama anaweza kufanya kitu kibaya sana kwa sababu anapata uhuru wa kucheza, anapata uhuru wa kudrive, anapata uhuru wa kuweza kuhesabu wawili watatu, lakini pia anapata uhuru wa akili yake kuchakata zaidi kwamba anapaswa kufanya nini kwa wakati gani. Afunga goli zuri sana ambalo limefungua ukurasa ambapo ndio Yanga wakarudi. Kumbuka leo Yanga amekamatwa sana. Kipindi cha kwanza CBE walikuwa wanataka wapishane na Young Africans kabla Yanga hawajapata goli, kabla ya mapumziko Yanga ndo akapata goli, kwa maana dakika 35 fulani hivi Mwamba Lusaka akaja akafungua, kwa sababu mwanzo CBE walikuwa wanatamani kupishana na Yanga, lakini pia walikuwa wanacheza ile tight marking. Kama alisikia jana hivi, maana tulikuwa tunaongea wiki nzima hii kwamba ili CBE wafanikiwe wasimwachie Yanga nafasi ya kuchezea sana mpira, kwa maana ya kupossess sana, yani wajue kukaba nafasi, na wakafanikiwa. Lakini kadiri muda unavyoenda ni kama vile umechomwa sindano ya usingizi au sindano ya sumu, kwa maana kwamba inakuua taratibu. Ni ile sindano ambayo inakuua taratibu, sumu ile inakuua taratibu. Yani sio kwamba unawekewa sumu ile alafu unakufa hapo hapo. Yanga wanakuwekea ile sumu ya kukuua taratibu taratibu taratibu. Dakika 35 sumu inakuingia, unaanza kupoteza maboya, wanakuweka. Kwa hiyo kwangu mimi Chama klasi yake iko pale pale. Alichoenda kuongeza sasa ni kasi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa changamoto kwa Gamondi. Unajua, bila kuwa na kasi, kwa maana speed, ili uweze kuwa na kukimbia distance kubwa uwanjani, hautaweza kupata nafasi kwenye kikosi chake. Lakini ameprove hilo, ameenda kwenye uwanja wa mazoezi, ameshajua changamoto yake. Hakuna kitu kizuri kwamba mchezaji ukishafahamu changamoto ambayo inakukabili na ukaenda kuifanyia kazi, unakuwa bora sana.
Anakimbia, nimeona na speed sasa.
Anakimbia sana Chama. Yaani unaweza kusema hivi Chama alivyokuwa Simba na Chama huyo wa Young Africans ni vitu viwili tofauti. Alivyokuwa Simba alikuwa godfather. Alikuwa anasubiria aletewe mipira alafu aanze kupindua watu kufanya nini, lakini hakuwa na kasi. Yaani brain ndio ilikuwa inafanya kazi. Yaani ulikuwa umpendi Chama, ilikuwa unapenda akili yake. Lakini kwa Young Africans unapenda vitu vyake vyote, unapenda akili, unapenda kasi yake, sio? Kwa hiyo Chama ameenda kuja upgrade chini ya Miguel Gamondi. Mazoezi yanayofanyishwa na Denzel Trainer yamemuingia of course, kwa sababu yale mazoezi yanayofanywa Shwaga waga ni magumu sana, vyuma vile na nini, kumuongezea kasi na mambo kama hayo. Leo Chama anakabia juu, mbaya zaidi anatoka juu anaenda kuchukua mipira kule chini, alafu bado ana uwezo wa kutembea.
Mpira. Na ile pasi yake goli alitoa yeye pasi akaomba kwa Mudathir.
Yes. Alitoa akaomba alafu akaenda akaweka. Lakini kumbuka kuna pasi nyingine alitengeneza mwenyewe alafu akapoteza Young Africans. Pacome yuko pale, Pacome anataka kufunga, Chama anaiomba. Chama kaipika kampa Pacome, Pacome akawa yuko eneo zuri, Chama akiwa katika eneo zuri zaidi, Pacome akalazimisha. Chama leo alikuwa anafunga hata hat-trick, alikuwa anafunga hata goli mbili. Yeye ndo alofanya mchezo wa Yanga ukaonekana laini mara baada ya wale jamaa kukaza kweli kweli CBE. Kwangu mimi Chama anaendelea kumpa mtihani mgumu sana Miguel Gamondi kwamba sasa nani ambaye atakuwa anapata nafasi regular kwenye kikosi ya Young Africans, kwa maana kumwamini kwenye first 11. Nani ambaye atakuwa analainisha? Unajua ukishakuwa playmaker kazi yako moja, kwanza kuhold tempo, lakini pia kulainisha, kuweka grease, wanasema lubricant, kwa maana ukiwa juu pale ni kulainisha pasi za magoli, tengeneza zile pasi za maana, kwa maana suitable passes ambazo zinamfanya mshambuliaji afunge kiulaini bila kutumia nguvu, lakini pia kuwafanya hata mabeki wa timu pinzani muda mwingi kuhadaika, kwa maana Kuwa na hofu, kwa maana ukifunguka kidogo Chama unajua anakufanya nini. Kwa hiyo kwangu mimi naona anaenda kumpa mtihani mgumu, kwa sababu hata leo ukiangalia yeye ndo alipewa nafasi ya kuanza, wakati nje kuna Stephane Aziz Ki. Unaweza ukajiuliza inakuwaje?
Sawa, tuzungumze kwanza kwa kipindi cha kwanza. CBE walionekana walikuja na pressing hali ya juu kabla ya goli ya kuweza kupatikana. Uliona Yanga tofauti kidogo, Yanga ambayo haikusimama vile ambavyo tunaiaminia mpaka ikafika muda wewe mwenyewe ukasema kabisa kwamba Yanga mbona ni kama watu washaanza kuizoea. Pengine kwa kipindi cha kwanza au kwa Yanga hii ambayo tumeiona leo na ile Yanga ambayo imetoka kucheza mchezo wa kule ugenini, Yanga inakuwaje kabla kipindi cha pili? Kipindi cha kwanza inakuwaje Yanga?
Nimesema awali kwamba Yanga sasa hivi wana tabia moja ya kucheza mpira, na of course kuna kitu ambacho kimejengeka kwenye vichwa vya wachezaji, ustar mwingi sana, na hiyo pia nimeiona. Gamondi najua hiyo anaipigia kelele akiwa kwenye eneo lake la mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi, najua atakuwa anagombana sana na wachezaji wake kwamba I don't need stars. Yaani sitaki star kwenye timu yake, anataka wachezaji wote wawe the same, sio? Kwa sababu ukija kuangalia kuna mechi kadhaa tumezishuhudia za Yanga hata siku za hivi karibuni, kuna individual nyingi sana. Yaani wachezaji wanacheza ubinafsi mwingi sana. Kuna nafasi ambazo unaona kabisa kwamba kuna mtu anaweza akafunga, lakini bado mchezaji anataka alazimishe tu. Mfano, Pacome Zouzoua anaanza kujiondoa kwenye ile race ambayo alianza nayo. Pacome ukiachana na Aziz Ki ambaye tulimsema leo amebadilika, Pacome Zouzoua leo amepata nafasi ya kuanza. Kwenye ule utatu wa mbele alikuwepo Pacome, Max Nzengeli pamoja na Chama Clatous. Alafu juu ndo akasimama mtaalamu Clement Mzize, Clementinho. Chini leo ukuta ulibaki vile vile, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Yao Kouassi Attohoula, Chadrack Boka, Mudathir na Jonas Mkude. Mkude kauwasha sana. Sasa njoo kwenye ule ukuta wa mbele. Pacome Zouzoua alikuwa na ubinafsi sana, kwa sababu kuna nafasi ambazo alikuwa anaona ana engo ngumu za kufunga, alikuwa anataka alazimishe afunge. Kuna nafasi ambazo alikuwa na uwezo kuswitch kumpa Max Nzengeli afunge, kumpa Chama afunge, anataka yeye afunge. Sasa hicho kitu ubinafsi unatakiwa. Mchezaji mkubwa lazima uwe una huo ubinafsi, lakini sio kila wakati. Kuna muda unaona kabisa hii siwezi kupeleka mpira kambani, hata kama una uwezo vipi. Saidia kwanza timu ipate matokeo, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo Yanga kinachotokea sasa hivi wanacheza na ule ubinafsi, ule ubinafsi unasababisha pia timu kuchelewa kupata matokeo. Kwa sababu mfano kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15 Yanga alikuwa na uwezo wa kupeleka goli 3 kambani. Lakini ubinafsi, kila mchezaji anataka afunge, Max anataka kufunga, Muda anataka kufunga, Chama anataka kufunga. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa changamoto, lakini baada ya hapo Chama alivyofunga ndio tukaona sasa timu imefunguka, hata wale jamaa wamefunguka, kwa sababu muda mwingi sasa walikuwa wanakuja wengi sasa kushambulia, kwa maana wanaacha nyuma wazi. Kipindi cha pili wanakuja Young Africans dakika tu ya 45 46 watu wanaweka goli lingine pale, ndipo ambapo mahesabu yakaharibika zaidi ya CBE. Sasa CBE wakati wanatafuta mpira, Yanga wanataka waongeze magoli zaidi.
Walikosea wapi CBE?
Walikuja kufunguka na wakawa hawana ile kitu ndio tight marking tena. Waki mwanzo walikuwa na hiyo tight marking, walikuwa na hiyo compactness, kwa maana Yanga akigusa mpira na wao wamefika. Walikuwa wanaenda wawili wawili, watatu watatu. Yes, watatu kwa moja. Yaani Yanga akigusa wawili wamefika. Wanatibua tu, yani kazi yao ilikuwa kutibua. Ulikuwa uoni kwamba wana malengo ya kufunga, kwa sababu walikuwa wanafika kwenye final third, lakini end product yao ilikuwa sifuri. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa ni kuwatibulia, kupunguza tu idadi ya magoli, ndicho ambacho walikuwa wanataka kufanya. Lakini pia walikuwa wanataka wamcheleweshe Young Africans, labda aje afunge goli dakika za jioni 2 1, waondoe walau hiyo. Lakini pia kumbuka wachezaji wa CBE leo walikuwa wako sokoni. Hiyo ndio pengine changamoto nyingine. Walikaza sana zaidi hata walivyokuwa kule. Unajua kule hawakukaza kama walivyokaza leo. Leo walionyesha kitu. Leo walicheza mpira, leo hawajakaa nyuma. Yaani wako hivyo wanapishana. Kwa nini? Kuna watu walikuwa wanatafuta nafasi. Mfano mtu kama Fuhad pamoja na jamaa mmoja Kitika Jima. Yule Kitika alikuwa anataka kuonyesha kwamba yeye ni nani. Unajua ukicheza vizuri hapa Tanzania, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna Black Stars. Ukionyesha ubora unabaki hapa. Kwa hiyo wao walikuwa na mawili. Kwanza tunajua tutatolewa. Tushafungwa nyumbani Abebe Bikila Stadium Ethiopia. Hapa tunajua tutafungwa tu, lakini kila mmoja individually anaonyesha nini? Hicho ndicho ambacho kiliwafanya Yanga wapate ugumu kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Chama alivyofunga goli waka unlock ile defense yao. Kwa maana jamaa sasa wakawa wanatembea, hakuna ile kukaba wawili wawili, kukaba watatu watatu. Wakaanza kucheza kitimu. Ile walivyoanza kucheza kitimu tu, kwa maana sasa tuende tushambulie huku nyuma tuache mabeki, kwa maana mfumo uanze kufanya kazi. Unajua mwanzo walikuwa wanacheza kimbinu. Kuna mbinu alafu kuna mifumo. Kimbinu ndio ile tight marking, compactness, high pressing, wanakabia juu. Lakini kimfumo sasa ndio ile 4-3-3. Kila mmoja anakaa kwenye nafasi yake, kila mmoja anapambana. Hapo ndipo ambapo Yanga alianza kupata nafasi ya kuwafunga magoli. Magoli akaingia kambani, magoli mazuri sana leo. Na tukianza kuzungumzia magoli, ukiniruhusu kuanza kuzungumzia magoli ya mchezaji mmoja mmoja, hapo ndiko ambako utapata ladha yenyewe.
Sawa, tutakuja huko. Naomba kwa dakika moja tu tuongee kuhusiana na kiwango cha Jonas Mkude leo.
Wow, superb. Wow, superb. Mwanzo alianza down, hatukuona kile ambacho tumezoea kukiona. Alipata nafasi ya kupiga, akapoteza goli lile. Alifunga lile goli dhidi ya Nkana Red Devils. Nilisema kama unakumbuka, alipewa pasi nzuri sana, lakini namna ya kumalizia ile pasi ilikuwa changamoto. Dhidi ya Nkana alipewa pasi na Chama. Leo amepewa pasi nzuri, akitaka kujaribu kufunga lakini akapaisha. Lakini simlaumu. Mchezaji ukishakaa nje muda mrefu, pia hata akili yako ni ngumu sana kufunguka, ingawa amedumu kwa muda mrefu kwenye ligi. Kwa hiyo bado mwili wake ulikuwa unahitaji kufunguka zaidi, kupata endurance. Mwili wake bado ulikuwa hujafunguka, lakini kwangu mimi leo kacheza amezima sana. Alikuwa apotezi mipira kabisa, anapiga pasi zinafika Mkude, alikuwa na kaba, ukisikia nungunungu alikuwa kwenye ubora wake. Tu mimi naona nungunungu bado anastahili kuendelea kupewa nafasi kwenye mechi laini kama hizi. Hizi sio mechi ngumu, ni mechi ambazo unajua kabisa tutamfunga. Wewe unaona hata Nkane aliingia, alikuja kufanya balaa gani? Alikuwa anaondoka na watu, anapita kabisa na kijiji. Kwa hiyo kila mmoja leo ameonyesha ubora wake.
Bwana, tuzungumzie sasa kipindi cha pili. Tuzungumzie magoli yalivyofungwa, tuzungumzie Yanga jinsi ilivyoweza kurudi kwa kipindi cha pili. Ni Yanga ambayo imebadilika. Ndio pale tuweza kumwona Mzize, tukamwona Stephane Aziz Ki alivyoingia, tukaweza kumwona Duke Abuya. Tuzungumzie magoli, tuzungumzie Yanga kipindi cha pili. Yanga wanasema kwamba kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kwamba ukimbania sana kipindi cha pili akirudi basi huwa anabadilika. Tuzungumzie kipindi cha pili, tuzungumzie uchambuzi magoli yalivyoingia. Ulitangaza mpira.
Nitangaza mpira kusema kweli. Kipindi cha pili kabla wale CBE hawajashtuka, Yanga wakaja wakaweka goli. Ndiko ambako waliharibu shughuli. Ilikuwa ni pasi kali kabisa ya Max Nzengeli mpia inamkuta mtaalamu kabisa Clement Mzize, ile one against one yeye na kipa, akampindua kipa, kipa analala, Clement ameshaweka mpira kambani. Nikatangaza pale, inanikumbusha kipindi cha nyuma kidogo, Ronaldo de Lima. Huyo ni namba 9 ya dunia ambaye alishafanya vizuri mpaka leo sijawahi kuona namba 9 kama Ronaldo de Lima wa Brazil huyu bana. Alikuwa anapiga chenga beki, anapiga chenga kipa ndio afunge. Sasa leo Mzize akafanya ile kitu, pigwa penetration pass na Max Nzengeli mpia. Clement Mzize man on space, goal on net. Anafanya kitu kizuri kweli kweli kwa sababu vile ndivyo ambavyo striker anatakiwa kuwa. So to me, kwa nini Miguel Gamondi anamwamini Clement Mzize? Anticipation zake, namna gani ambavyo anakuwa anajua kukimbia, kuchukua nafasi na kufunga. So to me naona kuna magoli anaweza akapoteza, lakini kuna muda atakufurahisha. Goli alilofunga leo ni goli la dhahabu ambalo lina maana sana kwenye career yake, kwa sababu unafunga goli ambalo linakuongezea confidence kwa ajili ya kuingia katika hatua makundi, kwa sababu unafahamu Yanga walikuwa na changamoto ya kutokuingia hatua makundi. Ukiacha msimu wa 2022-23 walivyoingia makundi wakaenda hadi finali ya Confederation, walikaa miaka 25 walikuwa hawajaingia katika hatua hiyo, lakini walikuwa wanatafuta consistency. Msimu uliopita wamefika hadi robo finali ya CAF Champions League. Msimu huu unakuwa kwenye miongoni mwa magoli ya kuamua kuingia katika hatua ya makundi na unafunga goli zuri namna ile. So to me, kwa nini Miguel Gamondi anamkubali Mzize? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa uwanjani, ana cover distance kubwa uwanjani, ataenda kuchukua mipira chini, atasambaza upendo, atakaa kwenye nafasi, ataenda atafunga. Tofauti kabisa na washambuliaji wengine. Ana hiyo added advantage. Unajua kuna wengine wao wanakaa tu pale juu wanasubiriwa wapewe, lakini yeye pia ni yule ambaye anaweza akajitafutia na akafunga. Goli lake ilikuwa wow, goli kali, ananikumbusha kipindi cha Ronaldo de Lima. Kwa hiyo leo hii clip nafikiri inabidi isambae sana. De Lima amezaliwa ndani ya Yanga Afrika. Ronaldo de Lima amezaliwa ndani ya Yanga Afrika. Ndio Mzize, yani Mzize de Lima, de Lima Mzize.
Hii kali.
Ndio.
Koja hii.
Yani Mzize Mzize atakuwa na tabia ya kumsoma vizuri mtu kama Gaucho.
Ni kama sosi wangu hivi.
Ronaldinho Gaucho, mikimbio yake, sijui unaelewa. De Lima huwa namna ambavyo anachukua mipira, namna ambavyo anakaa kijiji, namna anavyofunga. Sitaki kumoverrate kwamba achanganyikiwe, kwamba apagawe, kwamba wow, kumbe mimi kama De Lima. Hapana, namwambia aongeze juhudi zaidi, kwa sababu ana hiyo haiba ya wachezaji wa zamani ambao walikuwa na uwezo wa kukokota mipira kutoka mbali na kufunga, kwa sababu zamani alikuwepo Thierry Henry, alikuwa anatoka pembeni anaondoka na kijiji anaenda anafunga, sio unaelewa vizuri. Alikuwepo Zizou Zidane, alikuwa na balaa hilo mwenyewe Ronaldinho Gaucho, lakini De Lima ndo alikuwa anakaa pale namba 9 pale. Kwa hiyo ana hiyo haiba. Akiongeza kidogo Anaweza akawa zaidi, anaweza akawa bora zaidi kwa kizazi hiki kwenye michuano mbalimbali mikubwa hasa ya kimataifa. So to me naona Mzize bado ataendelea kuaminiwa kwa sababu ana added advantage. Ukiachana na kufunga kwake bado anasaidia timu pale ambapo inakuwa haina mpira.
Tuzungumzie Stephane Aziz Ki. Alikuwa benchi ya kwanza katika first 11 ya kikosi cha leo, lakini akaingia kipindi cha pili na tukaona kile ambacho pengine amekiweza kuintroduce. Kwa kauli ya Ally Kamwe baada ya mchezo kumalizika, amesema kabisa wao wachezaji walikuwa wanatamani magoli 10 kwa sababu ni kutokana na nguvu ya fedha. Yaani walikaa kabisa wakapiga hesabu kwamba fedha GSM, fedha bi mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, kujumlisha pale kwamba usiku wao wa leo asubuhi, kesho Jumapili, basi waamke vizuri. Tumzungumzie Stephane Aziz Ki, lakini pia tumzungumzie na Musona pia. Tuanze kwa Stephane Aziz Ki kukaa benchi na kurejea kipindi cha pili akaonyesha yeye ni nani.
Of course Stephane Aziz Ki alikuwa amebweteka na hakuanza na gia kubwa msimu huu kuanzia kwenye ligi na kwenye michuano tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema yule Stephane Aziz Ki ambaye watu walikuwa wanamtaka, hata wewe ulikuwa unamtaka kumuona, hata mimi nilikuwa natamani kumuona, ndio huyo Stefani wa leo. Yule Stephane Aziz Ki ni killer, yani ni muuaji akiwa nje ya 18. Wewe unakumbuka tumetoka kuongea hapa juzi kwamba Stephane Aziz Ki alikuwa na delay nyingi sana hasa katika eneo la mwisho. Alikuwa anapoteza nafasi nyingi sana katika eneo la mwisho kwa sababu alikuwa tu lengo lake amtengenezee Prince Dube afunge. Kitu ambacho sio sawa hasa kwenye michuano ya kimataifa kama hii. Hii ni michuano inayohitaji magoli mengi kutengeneza rekodi, kwa sababu Yanga mfano ameshinda goli jumla aggregate 7, si ndio? 7-0 dhidi ya CBE, sio? Ukichukua hiyo aggregate ukijumlisha na goli zile ambazo alifunga 10 dhidi ya Vital O, kwa maana alifunga 4 akaja akafunga 6, jumla akafunga idadi ya goli 10. Kwa maana Yanga anamaliza akiwa na goli 17. Unaelewa vizuri? Huku akiwa hajaruhusu goli lolote katika wavu wake. Unaelewa vizuri? Kwa maana ni msimu bora zaidi. Msimu uliopita Yanga alifunga goli 16 akawa ameruhusu goli 1. Lakini msimu huu Yanga amefunga goli 17 huku akiwa hajaruhusu goli lolote. Ni rekodi. Sasa kama wewe ni kiungo mshambuliaji, yani playmaker, na unachezea nafasi kama hizo, unaona kabisa kuna upenyo wa kufunga, unaacha kufunga kwa sababu kuna striker unataka afunge, inakuwa ni maturity, kwa maana bado haujamachua katika level yako ambayo sisi tunakufahamu. Level ya Aziz Ki ni kubwa sana. Ni mtu ambaye anatakiwa kuamua mechi any time. Sasa tazama namna ambavyo watu wamemsema, namna ambavyo watu wamemuimba, anacheza akiwa slow, anacheza akiwa hajitumi. Leo alivyoingia alichokifanya ni nini? Amebadilisha kabisa system yake ya uchezaji. Amekuja amefunga goli kali sana. Mpira unakuja, watu wanafanya inakuwa kama second ball, anakuja anapiga bonge moja la kamba kama semi volley fulani hivi, anakuja anarudi tena anafunga na goli lingine kali tena. Kwa hiyo unakuja kuona ni mtu ambaye kufunga anaweza. Sema tu ni ilikuwa bado anaanza taratibu, alafu pia bado alikuwa kama anadharau fulani hivi. Yaani bado ilikuwa damu haijachanganya hivi. Alafu bado ilikuwa kama vile anachukulia poa hivi, sio? Lakini amehamasishwa kwamba tunataka magoli mengi sisi, hatutaki mzaa mzaa. Kocha aliongea kwenye press yake akasema anatamani kuona wachezaji wake wanarudisha ile spirit ya kufunga magoli, ile spirit ya upambanaji. Hataki kuona wachezaji wake wanapoteza. Ndio maana leo kwa nini kocha alimwanzisha bench? Alimwambia sugua mbao. Kwa sababu amemwambia okay, utakuja kuingia baadaye kwa sababu naona kuna vitu ambavyo navihitaji kwako haunipatii. Leo ukiniofa, king is always king. So Aziz Ki ni mfalme kwa Yanga. Mfalme hutakiwi kukaa kwenye mbao. Mbao inabidi wewe utokee ndani ndio uende nje. So wewe unatokea bench uende ndani, wewe sio mfalme bana. Mfalme haanzii kwenye mbao, mfalme huwa anaanzia ndani, alafu anatoka na anapumzika. Tena sio kwamba eti amefanywa sabu pale Stephane Aziz. No. Mfalme amechoka anaenda kupumzika. Hiyo ndivyo ambavyo mfalme anakuwa. Leo amefunga magoli makali na mimi namsaluti.
Watu wanajiuliza mbona nafasi ambayo ingebidi Dube ndo ashinde, mbona ashinda Azizi? Dube anakuwa wapi?
Anazurura. Dube ameanza kurudisha.
Zurura.
Dube ameanza kurudisha zile zama zake za kuanza kutembea pembeni, alafu ameingiwa na uoga. Hii ni shida.
Kweli nimeona.
Dube ameanza kuingiwa na uoga na mbaya sana, kwa sababu Dube alivyokuja alipokelewa vizuri. Na Dube alivyokuja alipokelewa kwa kuanza kufunga magoli.
Kwa
Kaenda kule Mpumalanga ya Super Cup ya pale Afrika Kusini, kafunga Toyota Super Cup dhidi ya Kaizer kafunga, kuja kufunga dhidi ya Azam FC, dhidi tu ya Simba ndo hajafunga, lakini alikuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi 4 mfululizo, mambo alikuwa anafunga. Mara baada ya kuanza kupoteza zile nafasi za wazi, clinical chances, clear chances anazozipata Dube, kuna ubaridi ukaanza kumuingia, kwa sababu mashabiki wa timu hizi wanaandika sana mitandaoni, afu hawana subra. Yaani wao wakiona tu umepoteza nafasi, shabiki anaamini kwamba unaweza, wai ufungi.
Na sio moja.
Dhidi ya Kagera Sugar ndipo ambapo Dube alianza kuingiwa na upepo. Ni mbaya sana. Sababu unapokubali kuingiwa na hofu, ukikubali kuingiwa na hofu tu unapotea, hasa mchezaji ambaye ni mkubwa kama Prince Dube. Lakini mara baada ya kuingiwa na hofu, kaenda hadi Ethiopia kule dhidi ya CB, kapoteza nafasi zile zile za Kagera Sugar. Yaani kama vile unahamisha za Kagera unazipeleka kule, pia kapoteza. Kwa hiyo ameingiwa na upepo. Leo hajacheza kwenye natural position yake. Ameingia bado akawa anataka kutokea pembeni.
Akaanzia benchi.
Na leo kwanza kaanzia benchi, lakini yule aliyopewa nafasi ya kuanza kafunga Mzize, na amefunga goli kali sana. Ile inampelekea alert kwamba ukishindwa kufunga wewe, wako watu wanaweza kaifanya hiyo kazi na wakafunga. Kwa nini Musonda aanzi? Kwa nini Baleke achezi? Kwa nini Dube ameanzia bench? Kwa nini Mzize anapewa nafasi? Kwa sababu akiingia anatimiza majukumu yake. Kama afungi ataenda ataisaidia timu. Sasa leo kaonyeshwa na Mzize namna ya kufunga magoli. Ameingia yeye bado akawa na hengenga, anaenda huku pembeni. Na kati huko pembeni ndugu yangu, leo Duke Abuya alikuwepo, anafanya kazi nzuri sana.
Kuna Boka kule.
Shadrack Boka leo amewaka. Kipindi cha kwanza kweli alikuwa amebanwa, alikuwa anacheza chini. Kipindi cha pili timu inafunguka, Boka alikuwa anakuja kupiga cross juu. Sasa wewe unaenda kucheza pembeni ili iweje? Mipira inafika kwa Ziki, yeye yuko kule ana hang. Prince Mpumelelo Dube anakuja kupiga, nikajua amefunga, lakini ngome ikakataa. Leo hajafunga, amekuja kufunga, Azizi amefunga 2, Mudathiri amefunga 1, Duke Abuya amefunga, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Yanga ni timu bora, tishio, na imeweka rekodi, imeweka ramani kwamba wamecement. Wanafunga goli 17 kwenye raundi ya awali wanafunga 10, wanaingia makundi kwa ubabe zaidi, goli 7-0. So to me naona Yanga ni timu ambayo ni tishio kwa sasa, timu ambayo inaogopwa zaidi.
Kwa mchezo wa leo unawapa nini alam au alati Simba Sports Club kwa mchezo wa kesho kwa sekunde moja?
Aseguna ndoshi.
Sekunde moja tu, wape alama kwa mchezo wa leo.
Kwa hiyo Simba hatuwaongelee leo kidogo.
Tuongelee.
Simba tunawaambia haya Yanga waliowafanya na wao wafanye, kwa sababu Yanga amechukua leo amechukua jumla milioni 30 za mama. Milioni 30 za mama, goli 6 jumlisha na ile ilikuwa milioni 35. Simba walau Al Ahli Tripoli ni wagumu. Wakumai wapate hata milioni 15, kwa maana wafunge hata magoli 3 katika mchezo wa kesho.